Wanafunzi wengi katika usomaji wa mwaka jana walipata changamoto especially kwenye upande wa hands on training, practicals, internship, fields. Tunaelewa kwamba wanafunzi wengi hawakuweza kushiriki moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna vitu ambavyo wanafunzi waliweza kuvikosa kupitia utaratibu wa masomo uliokuwa unafanyika mwaka jana. Pamoja na kwamba wamepata elimu ya darasani tu, Global Education Link tunatamani kuona kwamba wanafunzi hawa elimu waliopata imequalify pia kwenye field kwa maana ya upande wa vitendo. Kwa maana hii tumeweza kujiengage na mashirika mbalimbali ya kiserikali, ya private katika fields zote, kuanzia za uhandisi, za afya, sanaa na kadhalika. Tumefanya hivi kwamba wahitimu watakaporudi basi waweze kupata elimu kwa vitendo na kuongeza ujuzi katika vile ambavyo tayari wamekuwa wakijifunza. Yawezekana kuna wanafunzi au wahitimu ambao wangependa kujiendeleza vyuoni au tayari wako kwenye mchakato wa kujiendeleza vyuoni kwa mwezi wa 9 na kuendelea. Huu muda mfupi bado ni muda ambao ni vizuri tukiutumia kuweza kupata experiences hizi. Kuna vitu vingi ambavyo wanafunzi wanaweza kupata nje tu ya knowledge ya vitendo, lakini zile skill set ambazo zinapatikana katika utendaji wa kila siku katika ajira nje ya taaluma. Pamoja na hii ni sehemu ambayo wanafunzi wanaweza kupata fursa ya kuelewa work settings zinahitaji nini, ni nini ambacho kinatarajiwa kutoka kwao. Apart from that, ni sehemu ambayo wanafunzi wanaweza kupata references ambazo zinaweza kusaidia ku-enhance CVs zao pindi watakapokuwa kwenye mchakato wa kuweza kufanya job applications. Program hii ya internship, fields na work placements ni program ambayo tayari inafanyika kupitia department yetu ya monitoring, na hivyo tunashauri wanafunzi waweze kusajili kwa wingi ili tuweze kufanya allocations, kwa sababu nafasi tayari zipo, makampuni na mashirika yanasubiri tu sisi kuweza kufanya allocation.